Ya nini?
Oh my God.
Situkae bila.
Toa kofia uombe ama nitoe nguo saa hii.
Na venye umejaza magasi kwa tumbo yako.
Mimi na nyie nani ana milonjo? Wanawake kama mna ngozi za plastiki.
Please like, share and subscribe.
Hii Christmas tuko hapa Kericho na DJ wangu. DJ, tufungulie show.
Hapo sawa.
DJ Devi.
Welcome to my humble house.
But you told me you were rich.
Yes, I'm Richard.
Kama una exaggerate pia wewe. Sasa nimekuibia gas moja ndio maana unateta hivyo pia wewe. Gas moja. Na venye umejaza magasi kwa tumbo yako, siachilie tu gas moja utumiange.
What?
Give me the chance to fix the broken pieces of your heart with my sweet love, which is sweet than muthokoi, which is sweet than omena, which is sweet than supu ya kunde.
I think you have malaria.
Habari yako kondoo ya Mungu.
Mwasaidiaje?
Si ni mapasta usiku sako. Ndio. Mapasta wa kutesa kutesa.
Alimwangalia tena kwa macho, kisha akampiga busu.
Akampiga nini?
Akampiga busu.
Hakumpiga kofi. Hakumpiga teke.
Pastor, hasira za nini?
Wengine mmeonjwa mpaka mmechoka. Na wote wanakuacha. Ukionjwa mara moja wote wanakuacha. Na unaweza kuwa unaonjwa kabla hujaolewa, na ukiolewa kwa sababu umezoea kuonjwa utaendelea.
Na ndio sisi tuko.
Ndoa itavunjika. Mwanamume anayependa kuonja wasichana wasichana utaendelea, hautaacha.
Oh my God. Hey God.
Yeah, come look at this. My God.
After visiting Busia County in the Azimio la Umoja
But why is his head swollen like Mega Man?
Sijui. Unajua vijana wa siku hizi labda ameamua ati kichwa kubwa pia ni swags. Kwani Mama Ryan anajionanga .com. Sasa unaona amewekanga kichwa yake kubwa pia ati ni swag. Akaenda tena akatafuta bwana mwenye kichwa yake ni kubwa. Wakazaa mtoto kichwa kubwa. Ilibidi mtoto amezaliwa Labor Day. Mtu kama Nyobiese mwenye kichwa ni kubwa na imejaa maji.
No, Mama Otis.
Kichwa yake imejaa maji, si ndio maana mtoto yake yako kwa nevi.
Ile smoke ibo.
Ile mwingine ni mlevi. Hiyo bado ni maji.
Mimi sitaki kuomba.
Toa kofia uombe ama nitoe nguo saa hii.
Jesus! Viewers, let's watch this video.
I see. Ora. Kuna ameweka ili sinki juu. Wameweka ili sinki juu alafu hata sielewi na kujuaje. Kwanza huyu injinia yenyewe aliojenga hichi choo badala kuweka chini kaweka juu. Usione sasa watu warefu wanakojoa, wafupi hawakojoi. Sasa hii maana yake nini? Kwanza aliyejenga hana akili.
Mbano. Your father must have.
Kitabu cha Shali sura ya 5 mpaka 11 kinasema, yoyote mwenye shepu kama jembe atakayesimama mbele ya kondoo wa Bwana na kumletea dharau, basi litamkuta la kumkuta.
You are dreaming.
Wewe naona uko na maringo.
Mimi na nyie nani ana milonjo? Wanawake kama mna ngozi za plastiki, ngozi zinaumiza macho kwa udangaji wa 6G.
Eh? Wewe uzee umekutuma kwangu.
Eti uzee umenituma, umenituma wapi? Mimi Bameji. Umenituma wapi mlipoupa location?
Mzee, nachambia chumvi ya mawe walivigego nyota ya sabuni za Eva Guest gani sio wajua. Mnaonekana mmechangamka, mna 200. Nyie wanawake au mashoka ya buchani. Sura zenu nzito kama mkuku anakunya, makalio ameingia ndani kama yamepata ajali. Chai ya udangaji na kuchukua mabwana za watu, nyie mmetia asali sukari mkamwaga. Imewanogea kuacha hamuwezi. Mnasubiri tu kuloga na wenye wanaume zao. Badala mjiandae mpindue mwaka mtubu. Ndo kwanza mnapindua mwaka na UTI plus. Gono limeenea mpaka kwenye makwapa. Kaswende zimekula mvuto. Kisonono kimekula bahati. Nyie wanawake au madeli ya karanga, yani hapa nipo napita pita zangu mjini, nimetoa shida wapi nazipeleka wapi? Na nivamia na bunduki ya kutikisa matumbo. Mmenipa ile tumbo la kutikisa. Kama baba yako ana kitambi kampe 200 achezeshe tumbo lake nyau. Nyie tena manyau yenye sura za kobe, nyumbu yenye shepu za mbuzi. Na siku nyingine mkiniona mnione kama Osama bin Laden.
Jamani, msipige kelele mbele ya duka langu, mtokeni hapo.
Tunaondoka wewe naye tusifokeane. Na hilo tumbo lako hauna kazi nalo, tutalipasua. Likitambi limejaa kuliko vitu vya dukani. Unatunza gela tumboni.
Siku hizi sijui hata hii nchi iko na nini.
Hata hii nchi mnasema sijui nchi ina nini. Nchi imeharibiwa na wale wanasema ni maprofet. Walienda State House, mkaenda, niliona mkikula huku, nikaona mnaambiwa na mfalme mtabiri. Is it biblical? Just a question. Ahabu amwambie Elijah tabiri.
Can it happen?
Something is wrong there.
Na mtumie tu hapa headache.
Tu mkaenda mkatoa unabii wakati ambapo haujafika. Mkasema ni Mungu amesema, ni Mungu amemchagua.
Si ndio? Ametumwa na Mungu.
Ni mwizi, hajatumwa na Mungu.
Kweli?
Ni kimbelembele yake.
Na mbona ulikataa pesa?
Ya nini?
Oh my God.
Situkae bila.
Sasa naona mnakataa sadaka, hata mkikataa mshakula.
Really?
Siku ile mlikula huko State House, ndio siku mliweka spiritual agreement. You can't change now.
Oh, Elisha Bwela.
Unless upcoming preachers ndio watakuwa na uwezo wa kubadilisha. Naongea kama mtume.
Really?
Mlishakula, hamuwezi kuvuja kiapo hicho mlikula. Sasa mgoje upcoming aje abadilishe hii madhabahu.
When did you last check your marital status?
I think it's 6 months ago.
6 months ago.
Yes, please.
What was your marital status?
I'm negative.
Kimbikimbi, saizi uko?
Unajua saa hii Mungu alinisaidia, Dr. Ofweneke alinichukua. Nafanya pale TV47 kazi ya kuosha vyombo na kutengeneza vyombo ya habari.
If I see thunder fire you now, what go happen?
Nani atakuwa 2027?
2027 najua Ruto anairudia tena.
Are you sure?
Wapende wasipende, wainame wainuke, walale wacheke,
Allah. Allah.
walie wafanye nini?
But hatujaridhika.
Hata kama ukose kuridhika utamkula, ni kule Ruto.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.